Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
It's another time kwenye Mbengo TV exclusive interview na mzee wetu Mzee Jengua. So leo tutapigania story mbili tatu na tumemfuata location kwake huku, so utakuja kuyajua mengi sana kuhusiana na yeye. Heshima yako mzee.
Nimeipata.
Sawa. Na leo bwana tumekuja huku na tumesugua gaga kweli kweli mpaka kutafuta kwa sababu una umuhimu mkubwa sana katika tasnia, lakini pia hata kwa watazamaji ambao ni mashabiki zako, kwa hivyo wangependa kujua vitu mbalimbali kuhusiana na wewe. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wanapenda kuvifahamu ni kuhusiana na character ambayo umekuwa ukiitumia ama ukiicheza mara kwa mara ya uchawi. Nataka kujua ni vipi na kuathiri wewe katika maisha yako ya kawaida.
Unajua watu wengine hawajui. Hawajui kama pale tunaigiza, na ndio maana inaitwa maigizo. Hawajui, lakini tunaigiza vitu. Yaani msanii unatakiwa uigize kitu ambacho ni mara mbili zaidi ya pale.
Okay.
Na ndio maana kuna kipengele cha usanii unaulizwa msanii wa kawaida, yani binadamu wa kawaida ana kichaa cha asilimia ngapi na msanii ana kichaa cha asilimia ngapi, yani kinakuwa mara mbili zaidi.
Kwa hivyo ukiigiza kama mchawi unatakiwa uigize zaidi ya mchawi.
Of course, uchawi ukali.
Kwa hivyo katika maisha yako ya kawaida wewe ni mkali.
Hapana, sio mkali.
Kweli?
Ni kweli, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Unajua watu wengi wanajibu hivi kwamba kwa mfano wewe mlokole au mcha Mungu na kuwa ni dhambi, lakini kazi yako ni mwanajeshi. Unapoenda vitani utaenda kusema tumsifu Yesu Kristo au Bwana Yesu asifiwe au asalamu alaykum, unaombea dua yako huwa kwanza, then ukirudi ndio hivyo.
Hapana, lazima uwe.
Kwa hiyo hapa ni kazini.
Sawa, sasa ni changamoto gani unayokutana nayo mtaani hasa kwa majirani zako? Huwa wakufikiri kama wewe ni mchawi kweli labda?
Watu waniogopa, nafikiri mchawi, na watu wengine mpaka nikienda kuomba chini kuna kitu dukani wanaambia, ah, huyo mzee hela zako zote utakuta hamna. Napata changamoto sana, lakini mimi ndo nafurahi, najua ujumbe unafika.
Sasa huwa unajitetea vipi yani, ama umeshawahi labda kujiprotect ama kusema ama kuwaambia kabisa jamani siko hivyo?
Mimi huwa nacheka tu, nafahamisha kwamba jamani, hiyo ni maigizo, si kweli.
Sawa, zamani tulikuwa tunasikia mzee Funga Funga katika michezo ya radio. Ulikuwa ni wewe?
Mzee Funga Funga katika radio.
Yeah, michezo ya radio.
Yule alikuwa nani, Bartholomeo Mirulu ambaye ameshafariki sasa hivi.
Sawa, na wewe unaitwa mzee Funga Funga.
Naitwa Mohamed Bakari Funga Funga.
Ulikuwa na undugu naye?
Hapana, yeye ilikuwa nickname tu. Mimi ni jina la ukoo.
Okay. Sawa. Na turudi sasa katika maisha yako ya kawaida, watazamaji na mashabiki zako wangependa kujua una familia aina gani? Una mke na watoto, una mke tu ama unaishi na watoto tu?
Of course kwamba nina mke na mtoto. Mtu kama mimi tena nikose mke jamani?
Mtoto mmoja?
Sio mmoja.
Okay. Una mke na watoto?
Watoto.
Sawa. Na vipi katika hizi sini ambazo umekuwa ukizicheza, maana sometimes unaweza ukapatiwa love scene ama scene ambazo tunaona kidogo mtu akimwangalia babake anafanya inakuwa sio heshima ama sio issue. Sasa vipi kwa upande wako wewe inakuwaje kwa watoto wako?
Bahati nzuri familia yangu yote ni wasanii, kuanzia mke wangu mpaka mtoto mdogo ambaye ana miezi 10 sasa hivi. Alienda kucheza kama main character kule Singida.
Nani huyo?
Kindimu.
Huyo mtoto?
Anaitwa Kindimu.
Ana umri gani?
Miezi 10.
Ndio main character. Na alipatiwa character gani ya kichawi ama
Ya alicheza kwamba kuna mzimu, kuna msitu wa mzimu. Sasa huo msitu ina maana msitu walitoka vijana fulani kwenda mjini, kwenda kufanya research wanachuo. Sasa waenda kule wameingia msituni wakaenda kakakuta katoto kamekaa pale. Wakastuka. Wanakwenda sasa, wanamkimbia sehemu nyingine tena kumkuta kila wanapokwenda. Sasa mwishowe walipokuwa wameshakwisha kama wawili watatu wakarudi. Kuna mmoja hapo ndo mimi nilikuwa mzee wa mila. Ina maana mimi ndo nakwenda kuomba mzimu, then mzimu nakubali. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikamwambia jamani, tumuombe mzimu. Tukamwomba sisi kuna shida hii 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 hii. Kale katoto kakubali, kakacheka, nikamwambia kesha kubali. Tukaingia msituni. Kwenda kule kila kitu kaa vizuri. Tukarudi nikaongea na katoto, nashukuru sana. Kwa hiyo sina kwenda, kakapungia mkono. Nikapungia mkono, kakapungia mkono.
kana miezi 10 na kakapunga mkono?
Ya, watu wakasema mbona basi kuna msanii mmoja sasa. Mbona huyu mtoto mdogo afu anasema kuwa mzimu? Nikamwambia ana miaka 300 huyo.
Sawa bwana, sasa uogopi kama mwanao naye atakuja kuchukuliwa kama ambavyo unachukuliwa wewe na hizo changamoto zako?
Ndio hivyo. Unajua mimba ni mimba tena kubakwa. Kwa hiyo nimekubali kila kitu.
Na hiyo nikirudi kwenye uchawi. Nishapigwa kitu mimi, nilicheza karakta ya uchawi kule Ifakara, kule sehemu moja inaitwa Mang'ula. Nilicheza uchawi sasa kwenye bwawa nikacheza kwenye bwawa na mwibu wa mtu, alafu akaenda nyumbani akawa ndondocha. Sasa yule editor haraka haraka, alafu anakuwa na kawaida kuweka vipande tunavyoshoot pale kijijini. Basi watu wakaona mimi mchawi. Nilikuwa mimi na mzee Msisili kule.
Kwa hiyo wakamloga kweli watu wengine.
Wakaniloga kweli. Nilizimia mimi siku 4.
Sababu hasa ya kukuroga ilikuwa ni nini?
Walinijaribu sasa si mchawi mimi. Kama Bi Mwenda kuna siku moja alipigwa kitu kule, tulikuwa tunacheza kwenye mbuyu Bagamoyo. Alipigwa kitu, anasema kichwa kama pipa. Kilivyo kwa zito.
Zito.
Yeah.
Na yote hiyo ni kwa sababu wanataka kujaribu.
Tunakutana vitu vingi sana. Kwa mfano nimecheza filamu moja inaitwa Big Surprise, ambayo mwanangu alikuwa Odama alifariki. Sasa mumewe alikuwa Gabo, akamleta nyumbani Kigabo aje kuja kujitambulisha nyumbani. Kwa hiyo mimi nikaikataa ile maiti. Sasa nimetoka hapo nikaenda Mbeya. Nilifika sehemu moja kwenye gesti, watu wakasema bibi, wakaambia bibi yao, bibi yule anachana nomba yuko pale. Bibi akaja akaniambia, hivi huko unakokaa kuna wachungaji kweli? Na maana tu wachungaji hawaoni tabia yako. Wewe baba wewe huendi kabisa peponi. Akaniweka chini akaniombea sana.
Kwa hiyo hawajui kama wewe unaigiza.
Lakini ajui kwa sababu kuna mama mmoja Kariakoo alinipiga kofi.
Ilikuwaje hiyo?
Watu na mzee Jengua, mzee kazi yuko wapi huyu? Huyu hapa. Sasa kati anakuja mimi nikafikia hata kumsalimia, nikatukia bonge la kofi.
Unawapatia elimu.
Kuna siku moja nakumbuka nilichukua kisoda nikakitia maji. Nikaita watoto wangu nikamwambia, wanangu nyinyi mmeshakuwa sehemu, mmeona maji katika soda eh? Kuna maji yanatoka katika mwili wa binadamu mabaya hayo. He! Mama yake kasirika kaenda kumwambia bibi yao. Bibi kaja anakuambia, unaonyesha tu kisoda la maji. Nikamwambia mama, hakuna haja kuwafisha tu, nilikuwa naambia.
Kweli.
Sio vizuri. Haijafika miezi mitatu mmoja kapata ujauzito.
Ai, mwanao huyo.
Nikamwambia enda kwa bibi yako. Nikamwambia mama, wewe ulisema vibaya siku ile wakati nimeonyesha maji kwenye kisoda. Sasa ndio yale maji yashamuingia kwenye ya mwanamume kwenye mwili wake, sasa hivi tumbo inavimba.
Ana umri gani huyo?
Alikuwa na miaka 18.
Ashajifungua sasa hivi.
Tayari zamani.
Kwa hiyo shule ikawaje?
Alishamaliza shule. Yeah.
Kwa hiyo mama yao hataki wewe uzungumze na binti zake.
Hataki, lakini mimi kama kwa maana naweka.
Sasa yeye kama mama anachukua nafasi gani katika kuzungumza na watoto?
Azungumze nini? Si unajua nake Kiswahili ya bwana.
Sawa, ukiwa nyumbani unapenda kufanya nini?
Niko nyumbani napenda sana kukaa kwenye kahawa na kunywa kahawa. Na napenda sana mimi ni mvuta, sinywi pombe wala sivuti bangi, lakini navuta sigara na kilevi changu kuwa ni kahawa.
Okay.
Lakini pia mimi ni mchoraji, napenda kuchora.
Okay.
Unajua shughuli zangu ilionikuza mimi ni uchoraji. Lakini pia napenda sana kuwahudumia nyoka wangu kwa sababu nafuga nyoka.
Oh, unafuga nyoka?
Yeah.
Unafuga kwa nini unafuga nyoka?
Nyoka ni deal. Kwa sisi wasanii nyoka ni deal. Nacheza nao wengine waweze kuwa kodi na nini.
Unawauza pia?
Yeah, of course.
Huwa unacheza nao katika nyanja gani?
Katika taaluma za sanaa hizi au jukwani, kwa sababu mke wangu ana kikundi kinaitwa Jengua Arts Group, na kikundi kile kinashughulisha na sanaa za maonyesho. Kwa hiyo mara nyingi nacheza naye. Sio hiyo tu, na mchezo wa kunywa soda kwa kutumia maji.
Kunywa soda kwa kutumia maji?
Yeah.
Hebu tuambie kidogo.
Kunywa soda na chupa zilizopondwa pondwa na nyundo. Yeah, au kucheza na moto mwili mzima.
Wewe unawezaje? Ama hapa kuna kandumba kweli kanazunguka?
Hapana, ni sanaa tu, ni ujanja tu wa sanaa.
Kwa mfano moto, tunaona mtu moto unamwaka mwilini, haungui, inakuwaje?
No maana nakwambia ujanja tu ule.
Ujanja gani sasa, tufungulie kidogo.
Siwezi kufungua.
Kwa nini?
Kwa sababu hata mganga hawezi kutoa dawa bila hela.
Lakini mboga tunaaminishwaga kwamba mtu anapofanya vile kuna kuwaga na kauchawi kidogo nyuma yake ili kuweza.
Bana, kuna vitu unapaka mwilini havigusani na moto bwana. Tena moto unakimbia, moto unakimbia.
Okay. Ushatufungulia. Na kuhusiana na masuala ya nyoka, mnawang'oa meno?
Hapana. Unajua nyoka ukimng'oa meno kila wakati atakuona ni adui yake. Lakini akishakuzoea anajua ni sio adui. Yeah.
Sawa, hao wanyama bwana sio binadamu na mara nyingi waga wanabadilika. Sasa siku akikubadilikia ama kuna siku yote ashaye kukubadilikia?
Unajua hata kuti la mazoea umwangusha mlevi. Sio mbaya.
Kwa hiyo sio mbaya.
Mimi najua kwa siku labda kifo changu kitatokana na wale.
Basi.
Kwa hiyo unaamini, yani unaamini katika kudhuriwa na nyoka na bado unawafuga.
Sikuti na mazoea, limeangusha mlevi.
Lakini wanakuingizia kipato vizuri kabisa.
Of course napata siku moja moja.
Na hujafikiria kufanya kwenda kuwauza katika waende nchi za nje huko, maana wanasafirishwa sana.
Sijapata nafasi hiyo.
Na ukipata utaitumia.
Of course.
Sawa bwana, tunaona kidogo madirector washaanza kusimama wima. Sasa tunataka neno moja kwa shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV ili pia tuweze kuagana naye.
Labda neno langu moja kwa wasanii wenzangu, lakini tujaribu kuwa na ustaarabu.
Yeah.
Unajua utakuta wasanii, msanii mwingine ajidai kwamba mimi ndo mimi, sijui nini. Msanii yeyote, mimi nasemaje, kuna wasanii ma underground ambao hawajapata nafasi. Sisi tumepata nafasi tu, ndio maana tunajulikana, mimi tunatafutwa, tunatuhoji na nini. Lakini wapo wasanii wadogo wadogo chini. Kuna wasanii wazuri sana kuliko sisi. Unajua sisi upeo wetu wa sanaa umeshafikia. Na ndio maana mimi naambia watu kila siku, hutakiwi ujisifie mwenyewe, acha jamii husika ikusifie. Utakuta analinga katika kae na magrupu ya watu, at the same time unampigia simu hapokei.
Tushakuwa superstar.
Sasa inawezekana babako mamako amekufa kijijini. Sasa babako azima simu, simu yake mbovu.
Okay.
Tutakuja kuta amezika.
Kweli.
Unapigwa eti simu kama huja isave katika simu basi wewe upokei. Ule mimi nasema ni ushamba na ni ujinga. Yaani msanii yetu anasikia hapa, hasa wenye majina, huo ni ujinga.
Okay. Sawa. Na moja la kumalizia la mwisho kama utaweza lakini kuzungumzia ni kuhusiana na hivi juzi ambavyo Ray aliweza kuwapambanisha Gabo pamoja na Madebe na kusema kwamba hawamfikii kwa chochote. Wewe kama mkongwe katika sanaa unalizungumziaje?
Ndio maana nimesema hivyo kwamba haijafikia kitu kama hicho. Unajua mimi nasema alikuwepo Marehemu Kanumba ambaye sifa yake mpaka leo, lakini hata siku moja Marehemu Kanumba hakutamka kwamba mimi ni bora kuliko wengine.
Sawa, neno moja kwa Ray.
Mwanangu Ray, usifikie hatua hiyo bado. Unajua juzi juzi nimemsema jamaa watu wanampenda sijui nani, na kuna watu huwezi kupendwa na wote, hata mitume nao waliletwa kuzungumza neno la Mungu, lakini kuna watu waliochukia. Rais wetu anafanya mambo mazuri sana katika nchi, lakini bado kuna watu wamchukia. Sasa wewe msanii usijisifu ujione kama wewe ni machino unajua sana, kumbe vitu vingine hujui. Sasa ndio nasema hivi, mwanangu leo usione hivyo. Kuna watu wanakuchukia na kuna watu wanakupenda.
Yeah, kweli. Kwa hivyo atapoteza hata fan base wanaompenda.
No. Yeah, of course.
Okay. Unajua kupika chakula gani?
Mimi kwa kweli mlenda tu.
Ndio unaojua kupika?
Najua kupika mlenda. Alafu pili, kuna kitu hujaniuliza. Mimi ni mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans.
Ah.
Na mimi nikiambiwa siku kati ya kifo na kupenda Simba, kipi nachagua?
Nyura.
Nachagua kifo.
Eh?
Nachagua kifo baada ya kuipenda Simba.
Lakini mbona Yanga imekuwa ikifungwa fungwa sana, ikuumizi hiyo?
Unajua mpira una mambo kama matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw.
Okay.
Sasa kufungwa, unajua ndio maana nasema mimba ni mimba tayari kubakwa.
Sawa bwana. Okay, nafikiri tumemaliza. Asante sana kwa time yako mzee.
Asante mamangu.
Sawa, mimi naitwa Angel V, ni follow hiyo katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v. So till next time, bye bye.
Naomba niulize swali moja kabla hujamaliza. Lakini siri, umeolewa?
Ah, bado.
Unaolewa kwa nyumba ya pili?
Ah, una mtoto wako mkubwa mkubwa?
Mimi mwenyewe sasa mtu wa nini?
Sasa unataka kuniweka mke wangapi mzee?
Wa pili.
Ah, sasa tutaongea chemba. Zima kamera tuongee mzee.